Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin kashifi lghumma wa ala alihi wa ashabihi hudatul umma. Amma baad, ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji, tunaendelea tena katika kipindi chetu cha maswali ambayo kwamba wameuliza baadhi ya watu na wakajibiwa na hao wanawachuoni. Ndugu zangu, ifahamike kwa watazamaji wangu wote, msione kwa maswali haya najibu mimi kama mimi Nuru, sio kwamba najibu kama mimi Nuruddin, mimi nafsi yangu mimi si katika watu wenye ilmu, bali ni kwamba mimi ni katika wanafunzi ambao kwamba wana raghba ya ilmu katika kusoma na kupitia vitabu mbalimbali vya mashekhe wetu na fatawa mbalimbali, ndio nasema kupitia wao. Kila ninachokisema jueni kwamba kimesemwa na hao wanawachuoni ambao kwamba tumenukuu vitabu vyao. Sasa anasema swali limeulizwa, rajulun lam yatazawaj min qablu wa huwa yuridu zawaji lan walakina alatibaa akhbaru bianna indahu mushkilatun fi linjab ay laisa lahu buwaidhati lwalad fahal yusarihu likhatibatihi au yatruku lamra liqadari llah. Huyu anasema huyu mwanaume hajaoa huko nyuma, sasa anataka kuoa sasa hivi, lakini timu ya madaktari imempima na ikamkagua, ikagundua kwamba yeye hana kizazi. Maskini hana kizazi, kwa maana anazo nguvu zake za kila sehemu, lakini hana vijiai vinavyoweza kutengeneza mtoto. Sasa swali anauliza muulizaji, fahal yusarihu likhatibatihi au yatruku lamra liqadari llah? Je, jambo kama hilo sasa atamuwekea wazi yule mchumba wake anayetaka kumuoa kwa bwana, mimi nakuoa, lakini madaktari wamenipima wakasema mimi sina uwezo wa kuzaa, au aliache jambo tu kwenye kadari ya Mungu? Swali hilo lilokwenda shule. Sasa tuwasikilize wanachuoni wetu wanajibu kwa kusema, anasema hapa aliyejibu kwa mujibu wa maono yake anasema alaihi an yusariha khatibata, ni juu yake amuwekee wazi hilo mchumba wake. Kwa sababu gani amuwekee wazi kwamba famadama alatibaa qarara anna hadha arrajula laisa lahu lihtimalatu lijabi, kwamba timu ya madaktari imekariri, imeona kwamba mwanaume huyu hana uwezo wa kupata mtoto, basi ni kwamba yeye amuwekee wazi khatibatahu, mchumba wake, kwa sababu kama atakapokuwa amemficha ni kwamba amemfanyia hadaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ghashana falaisa minna, mwenye kutuhadaa sisi sio katika sisi. Walmakru walkhidau fi nnar, na vitimbi na hadaa ni katika moto. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa anapita katika masoko ya Madina, akapita kwa wale watu wanaouza unga na nafaka mbalimbali. Mara kwa sababu Mtume Muhammad ni mtu mwenye kutembea na wahai saa zote, akautazama unga wa muuzaji fulani akapata wasiwasi. Mtume Muhammad akatia mkono katika rundo la unga ule, fa aswabaha balalun, vidole vyake vikapata maji maji. Akamwambia, ma hadha, ni kitu gani hiki wewe muuzaji? Akamwambia, aswabahu matar, unga wangu bwana umepatwa na mvua. Mtume akamwambia, kwa nini haya maji maji yaliyo kwenye unga usiweke juu yake watu wakaona, ili baadaye kama ni bei uweze kuipunguza kwa sababu ya hii aibu Ya huu unga wako ambao umepatwa na majimaji ya mvua, kwa nini umeweka ndani na huku nje ukaupamba unga wako kwa kuweka unga ulio mzuri, ili watu wahadalike, watu wadanganyike, uwavutie watu katika biashara kwa kuweka kitu kilicho kizuri juu, ukaweka kitu kibaya ndani. Na hili jambo ndugu zangu, watu wengi sana wafanyabiashara wanalo tatizo hili. Utakuta mtu anauza mahindi, anauza nafaka zilizokuwa ni mbovu, atatanguliza zilizokuwa ni mbovu juu, anaweka nzuri. Hata wauza mkaa huweka chenga na ungaunga ndani chini ya gunia lake la mkaa, kisha akaweka mkaa mzuri wenye kumeremeta ambao kwamba ni mabonge makubwa, akafanya kuyashona juu ili awahadae wale wanaotaka kununua kwamba mkaa wote hivyo ndivyo ulivyo, na kumbe wala sivyo ulivyo. Ukiondoa kidogo tu, basi utakuta ndani ni chenga au ni unga, ni majivu. Ndugu zangu, hii ni hadaa. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya pale akamwambia yule muuzaji wa unga ambao umepatwa na mvua na akauweka juu, akauweka ndani ule ulioharibika, akamwambia man ghashana falaisa minna, wewe bwana we mwenye kutuhadaa sio katika sisi Waislamu, sio katika sisi waumini. Kwa hiyo kadhalika, mtu atakapokuwa ana aibu kama hiyo, basi ni vizuri kama umepimwa ukaonekana kuna kizazi, msemaji asema ni vizuri sasa ukamwekea wazi ule mchumba kwa mimi na tatizo moja mbili tatu. Kwa hiyo inshallah taala, ndugu zangu watukufu watazamaji, hivyo ndivyo mwenye kujibu alivyojibu swali hili, na mimi ndivyo nilivyopita. Kama kuna njia nyingine, basi mnavyofahamu ilmu ina mapito mbalimbali na madhahibi mbalimbali, lakini hivi mwanachuoni huyu niliyemnukuu mimi, hayo ndiyo mapito yake machache hayo. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa afwa minkum.